أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Tuko katika mazungumzo kuhusu asili na chanzo cha familia. Leo nilikuwa nataka kuingia kumaliza hii nukta, historia iliyopitia familia, twende katika mada nyingine. Jana na juzi nilizungumzia mtazamo wa Kiislamu na wa Qur'ani kuhusu familia ilianza lini, na tukifahamu kwamba mlango wa kuingia kwenye kitu kinachoitwa familia ni kuoa, ni ndoa. Ndio hatua ya kwanza inaounda nini? Familia. Na sisi tunavyoamini kwamba mwanadamu wa kwanza alioumbwa katika dunia hii ni Nabii Allahi Adam. Kwa hivyo tukiipitia Qur'ani kwamba hakuna kipindi binadamu alikuweko katika hii dunia hakuwa na familia. Ndio nikawaambia ukizisoma aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumleta Adamu ardhini, kabla ya kupewa Adamu sheria na uongofu, kitu cha kwanza alipewa mke. Alipomaliza tu kumuumba Adam, hakukuwa na gap baina ya kuumbwa Adam na baina ya kuoa Adam, yani kuwa na nani? Na mke. Hakukuwa na zama. Na taban ni kwa sababu Nabii Allah Adam hakuzaliwa kama binadamu wengine kwamba atazaliwa ni mtoto akuwe mpaka balighi asikilie wakati wa kuoa. Yeye akiumbwa ameumbwa ni mtu kamili. Ndio Mwenyezi Mungu mujarrad wa kumaliza kumuumba na kumfanyia mtihani kwa malaika, waallama Adama al-asmaa kullaha, moya kwa moya alimwambia uskun anta wa zawjukal janna. Safari kianda imeanza na mume na nani? Na mke, ambao ndio tunaita familia. Hii ndio taswira ya Qur'ani. Hakuna jamii, hakuna ubinadamu ikiwa hakuna nini? Familia. Nikajibu baadhi ya maswali ambayo sitakuyarudia leo. Je, Hawa ni mwane Adam au aliumbwa kutoka kibavuni mwake ama vipi, na ilikuwaje akamuoa, na vipi vijana wa Adam walioana wao kwa wao ama ilikuwaje? Mambo kama haya nimeajibu kwa urefu jana yote haya. Nikikariri wakati tukitoka darasani jana, kuna mmoja katika marafiki zangu anambia, ustadhi hututatiza tatiza. Nikamwambia, nilikwambia mapema katika kuamini itikadi Kuna mambo yamfanya mtu awe Muislamu au asiwe Muislamu. Kuna mambo mkuyayua tu, umeweza kuyayua, yayua, hukuweza yotele mbali, wala hayadhuru Uislamu wako, kwamba Hawa aliumbwa kutoka kibavu cha Adam, aliumbwa kutoka kwenye mtanga. Hutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Kiyama utaulizwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Lakini haya ni mambo ya kielimu, umeweza. Na tatizo kubwa, mimi narudia, tatizo kubwa katika jamii yetu, katika malezi ya kielimu na ya kidarasa, na mimi nawaomba mashekhe wenzangu, tujaribuni kuwafanya watu wazoee kusikiza ikhtilafu. Kama nimeona hapa watu wetu ukikuuliza suala atakomjibu e au ha. Ukimwambia la, kuna rai nne, moya yanena kadhaa, moya yanena kadhaa, yeye utamwona ameze kutafshika, ambapo ndio ulimwengu ulivyo wote. Wewe leo utakwenda kwa madaktari watatu, kila daktari atakupa mpaka utasikia mtu mimi natafuta wahitaji ile opinion, second opinion. Nakumbuka Ramadhani ya mwaka juzi nilisumbuliwa sana na matumbo, kanda kafanya x-ray hapa, wakanambia ule alipiga x-ray anambia uona ni alama za ulcer hizo. Kaondoka kenda Mombasa, kiingia kwa daktari Mombasa, amenipa fomu ni sign nitakunitia theater, unaambia ni appendix tena haraka kufanya nini? Tukufanya operation. Kamwambia ngoja ala mwanzo, ngoja kashauriane na watu wangu, hata wayu kama mimi hungia theater. Kitoka pale kampigia simu daktari mwingine rafiki yangu, kamwambia ala nizengelea daktari specialist wa mambo hayo unaomwamini, maanake hizi sasa zimekuwa ni kazi. Kenda ule kanipima, kanambia huna appendix ya mtana wala ya usiku, hiyo nini? Ni ulcer, tukwa dawa ndo kani. Sasa hivi ndivyo ilivyo masala ya kielimu. Lao nilifanya haraka, ule alikuwa ameze kuziona 50,000 zimemsimamia, maana yake kuingia kufanya operation ya appendix ni 50,000. Ashaziona zile ni 50,000, ataka kuteza na mwili wako. Hii ndio tatizo leo. Kwa hivyo katika kila mahala kuna maoni tofauti tofauti, na lazima tusikize. Turudi kwenye mada yetu. Uislamu umesema hivyo, wengine wasemaje? Kuna nadharia ya kidini katika kuzungumzia chanzo cha familia. Kuna na nadharia isokuwa ya kidini inayotegemea elimu na sayansi. Hawa pia wana maoni yao. Ile tulioizungumza sisi ya kuanda Adam na kuumbwa mkewe Hawa wakaunda familia, ile tutaiita nadharia ya kidini, na ambao ndio yazungumzwa na Biblia na ndio ambao yazungumzwa na Taurati na mpaka mwisho Injili, Taurati, zote za dini zote zazungumza hivyo, za Ibrahimia au adiyanatu samawiya, dini za mbingu. Lakini wataalamu wanasayansi pia wana maoni yao kuhusu chanzo cha ndoa, na hawa wamegawanyika magrupu mawili. Kuna wafuasi wa Darwin wana nadharia yao. Kuna na wengine wao hawaamini dini, lakini pia hawakubaliani na nani? Na Darwin kuhusu ile theory yake ya wanaoita nadhariyatu at-tatawwur, evolution, sio kwamba mwanadamu alikuwa akawa kutoka akawa yonda, akatoka kwenye yonda sijui akaya mpaka akawa binadamu hivi alivyokuwa. Ino nadharia ya Darwin na imesomeshwa katika maskuli na nini. Hawa walioko kwenye gurupu la Darwin wanasema innal asla fi takwini al-usra, chanzo cha kuunda familia huwa al-ibaha al-amma, huwa al-ibaha al-amma. Kidogo niwafafanulie haya maneno. Katika kuisoma historia ya mwanadamu, wataalamu wasema huyu mwanadamu kuna kipindi alipita alikuwa na sifa hii, kisha akabadilika kenda kwenye sifa hii, kisha akabadilika kenda kwenye sifa hii.
Sasa kuna kipindi hapa hata wakomunisti wakubaliana, wakiita kulikuwa ni kipindi cha uhalali wa jumla, kitakufasiri Kiswahili al-ibaha al-amma, yani uhalali, yani wakati mwanadamu hawayawa wengi duniani, mambo yako rahisi, hakuna serikali, hakuna mipaka, hakuna haramu, hakuna halali, hakuna haya, hakuna mila, hakuna dasturi. Wakati ule ulikuwa ni mambo yani free, kwa lugha nyingine ndio hiyo al-ibaha al-amma, kila mtu ifanyia atakalo katika akili zao. Kwa hiyo wasema fadhukuru tattasilu bil inath, wanaume wakiwapata wanawake watukua bidafi'in jinsi, kwa msukumo wa kisex peke yake. Wa bidafi'il jins, nataka hapa na kwa msukumo hunu, kwa sababu mwanamume amemwona mwanamke amtaka, atakwenda kutekeleza. Kana tazawuju watanasulu walikhdab, ndio baadaye ikawafanya waoane na wazaane na waendelee. Yani kwa lugha fupi, mujtamaa hayawani, jamii ya kinini, ya kihayawani. Si tazawuj hapa si kuoana kwa maana zawajtuka wa ankahtuka na kufanya harusi msikitini. Yani ampatao mwende humtukua, wakaingiliana, wakishtuka mara kwa lama ewe hupatikana na mimba, mara huzaliwa na zijana, ndio ikaendelea system ni hivyo. Si kitu kilokuwa kina malengo fulani ya kimbingu wala kitu ambacho kina malengo ya kibinadamu. Na asema baadaye mwanadamu, hata wanyama baadhi wanao hii sifa, kukadhihiri sifa ya wivu. Baadaye kukadhihiri sifa ya nini? Ya wivu. Hii sifa ya wivu ndiyo ikenda ikavunda ile fikra ya halali ya jumla. Sasa ikawa kila mtu akimpata mwanamke huwa hako tayari tena kushare na mtu mwingine kwa sababu ya sifa ya wivu. Aendelea kusema, na hii si sifa iliyoko kwa binadamu, bali hata mayonda wanayo. Na hili ni kutaka Darwin kuthibitisha kwamba sisi twafanana sana na nani? Na mayonda. Asema katika utafiti umezofanywa na wataalamu wa wanyama, wamewaona hawa mayonda humuua yonda mwanamke ambaye huenda kufanya kitendo kinyume na yule aliyoko naye. Yonda mwanamke akishakutiwa kwenye hauzi ya mume na yonda mwanamume akienda akifanya kitendo nje ya uhusiano ule, mayonda wenzake hufanya nini? Humpiga mpaka wakamuua. Ni kama kwamba amefanya kitu kikubwa sana. Taban mimi mambo kama haya yategemea utafiti sasa, lakini aloandika makala haya na yeye Darwin asema iko ithbati hizo. Naam, Sheikh mmoja aitwa Sheikh Atiya Saqar. Sheikh Atiya Saqar ana kitabu huyu amekitunga kikubwa sana chaitwa Mawsu'atul Usra tahta Riayati al-Islam. Mawsu'a ni encyclopedia, ni volume kadhaa, kila juzu moja huzungumza topic moja tu. Ameyapanua maudhui ya nafikiri karibu juzu 10 katika kuijadili hini nadharia ya Darwin. Amesema, na mnukuu, walaalla hadhihi sura, henda ikawa hunu mfano wa uzungumzao Darwin unao ushahidi katika hadithi anazozipokea Imam Bukhari. Yaqul yashhadu laha ma rawahu al-Bukhari fi at-tarikh al-kabir. Imam Bukhari baada ya ile sahihi ana kitabu kingine akiita at-Tarikh al-Kabir, maarufu Tarikh al-Kabir lil-Bukhari, au wengine waifupisha waita Tarikh al-Bukhari.
An Amr ibn Maimun, huyu ni sahaba Amr bin Maimun al-Azdi asema, mimi kabla ya kusilimu zama za jahilia, apokewa na Bukhari, qala raaitu fil jahiliya qiradatan au qirdatan ijtamaa alaiha qurudun, nilimuona yonda amezungukwa na nani? Na mayonda wengi. Farajamuha, wampija kwa nini? Kwa mawe. Na mimi nikaenda nikashiriki, warajamtuha maahum, na mimi nikaingia kati kasaidia kupiga mawe. Wathabata anena fi riwayatin ukhra li Amr, na kwenye riwaya nyingine ya huyu huyu Amr imethubutu kwamba baadaye alikuja kuchunguza Amri akapata anna sababa rajmi huwa zina, kwamba sababu ya wale mayonda kumpiga ule yonda mmoja ni kwamba alizini, kwa maana alifanya kile kitendo nje ya uhusiano wake. Aendelea na mnukuu Atiya, wa in kana ashabu alhadithi, ingawa watu wa zitabu za hadithi yaqifuna mawqifa tashkik, waishuku hadithi hii, waikosoa sana, na ni katika mambo ambayo yamesababisha Bukhari ashambuliwe sana. Moja ni hadithi hii ya kwamba mayonda huwapiga mayonda kwa majiwe kwa sababu wamezini, lakini asema wengine huja wakaifanyia tawili, wakaifasiri tafsiri nyingine. Wengine wakanena labuda ule yonda alikuwa mjini amedhihiri tu kwa sura za yonda. Wengine wakanena lini sheria ilitekelezwa kwa wanyama? Lini mnyama azini atukuliwe sheria naye hana sheria? Lakini yote haya tuyawate mbali. Nachotaka kukifikia mimi ni kumweleza Darwin anavyoizungumza fikra ya ndoa ilianzaje, na asema ni ile ile iliyoko wanyama kwa wanyama, na mnyama wa karibu sana afananao na binadamu ni nani? Ni yonda. Na wanyama wenyewe wana ile uhalali wa jumla, hakuna mke na mume ampatao mwende, lakini mayonda kidogo wana wivu na hawakubali mwanamke azini, na hii tabia ikaja kwa mwanadamu, na hunu wivu ndio ukamfanya kila mtu ashike chake, amuite huyu ni wangu tu, si wa mwingine. Ndio kukaasisiwa nini? Ndoa. Hii ni nani? Tabana haya maneno na yanukumu yayue, lakini Uislamu wakataa. Adam aliozwa Hawa kabla hakuja kuwa na hisia za sex. Nataka sana watu wanifahamu sana. Seksi sikatai, ni moja katika sababu zinaotupeleka kuoa, lakini lengo la mbingu la kuoa liko nyuma ya nini? Au zaidi ya fikra ya sex. Sababu wanavyosema baadhi ya riwaya ikiwa zimesihi ni kwamba Adam na Hawa walipomaliza kuumbwa, Mungu aliwaita zaujun wa zauja, sio uskun anta wa zaujuka aljanna. Na walipoingia peponi, mpaka wameshaingia peponi hawajajua kamwe kuna mambo ya kuwasiliana baina ya mume na nini na mke, mpaka walipokula ule mti. Baadhi ya mufasirina wale waliambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha raghada haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna. Bakala aya nena zikadhihiri tupu zao baada ya kula ule mti. Zilidhihiri vipi? Hebu nifasirie na mimi. Walikuwa hawazioni ndio wakaziona, yani mato yalikuwa hayaoni walipokula ule mti ndio wakaona. Kijana kitoto pia huiona tupu, lakini habari hana, kwa sababu ghariza ya jinsi kwake haijafanya kazi. Jana leo wa miaka mmoja miwili, aiza mwanamke kumketia mbele yake tupu na akawa habari hana, na mara nyingine akafikiria nzidede zile. Kwa sababu gani?
Hormones wasema mpaka kuja kuamka ile hisia ya kiseksi, kuna mpaka mwili ufike katika stage fulani utawanye zile wanazoziita nini, alhormonatul jinsia, ndio zije sasa zile hisia. Ndipo pale utamwona msichana ameanza kutoa ziungo alikuwa haziko mwanzo. Ona msichana mwanamke amezaliwa miaka 3, 4, 5, lakini akishakuanza Waswahili wa kwetu kinena mevunda ungo huyo. Mevunda ungo. Yaani kuvunda ungo ni hizo lugha za kisayansi, nena ule hormones sasa zimeanza kufanya nini? Kutoa. Ndio utamuona kifua sasa kimeanza kufanya nini? Kuinuka. Ndio umuone sasa ameanza kumea nyee sehemu ambazo zilikuwa hazimei nyee, ndio sasa aanza kupatikana mambo fulani. Sasa wao wasema katika kipindi kile, tafsiri hizi jamani zisichukuliwe 100%, kwamba Nabii Allahi Adam na Hawa walipoingia katika pepo hawakuwa kwanza kwenye fikra za nini hizo, pamoja na kwamba walikuwa ni mume na mke, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu aliwaozesha. Ni kumaanisha msukumo wa kuozeshwa Adam na Hawa uko beyond na masala ya nini, ya utekelezaji wa hisia za kiseksi baadaye. Na ndio utakuta hakuna mmoja katika mwanadamu alozaliwa peponi. Ni maana kule hakukupatikana hicho kitendo, wala kungelitendwa mimba kukazaliwa kule. Adam alianza kuzaa na Hawa walipoteremka wapi? Duniani. Sababu sisi huona peponi aliketi dakika 5, si dakika 5. Inawezekana kuna ni miaka kadhaa Adam aliketi peponi katika ile janna. Si masala ya leo kwa kesho. Muda mrefu aweza kuwa aliketi, hususa kwa nadharia ya Said Muhammad Hussein Fadlullah ambao wanazuoni wengine waipinga. Manake Said Muhammad Hussein Fadlullah asema mwanadamu ili aweze kupewa sharia lazima apate experience kwanza. That why mwanadamu hapewi sharia mpaka afike miaka 15. Ule muda wa miaka 15 Mwenyezi Mungu amekupa nafasi uone maisha, ukue, ukomae mpaka uone experience ya nini? Ya maisha. Ndio baadaye baada ya miaka 15 sasa uambiwa swali nini. Isipokuwa mwanadamu mmoja tu hakupitia experience hii, Adam na Hawa. Wakiumbwa waliumbwa watu wazima. Hata mitumi wamezaliwa vijana, hawakupoa utumi mpaka wamekomaa. Wameatwa mando wapate nini? Tajruba na khibra. Tena haikutosha tajruba ya kubalighi, mpaka wabalighi na nini? Masababu 40 mara nyingi ndio husemekana mtu huwa amekomaa sasa kinini? Kiakili. Kama ule mshairi alinena, wathalathuna quwwatun wa jamalun, sio? Wa idha zada ba'da dhalika ashrun fakamalun. Asema mtu miaka 30 ndo wakati wa nguvu wa nini, lakini akiongeza 10 baada ya 30, yani 40, fakamalun wa shiddatun, sijui wa nini. Sasa hapo amefika kwenye ukamilifu. Adam hakupita. Sasa Said Muhammad Hussein Fadlullah asema ile janna si pepo, ile janna ni kipindi cha utoto cha Adam alowekwa ku gain experience mpaka awe tayari aletwe kwenye dunia ndio apewe sharia, ndio apate kumjua Ibilisi ni nani. Haya mambo ni muhimu. Ya usasa wewe. Ule mshairi alinena yeye kwenye Qatrun Nada, walaysa ra'in kaman sami'a, hawi sawa aloona na alosikia. Wako sawa hawa? Hawi sawa. Ndio juzi Sheikh Ali katika Juma akitueleza katika falsafa moja ya kufunga ni sute tuione ndaa, tusiisikie tu. Katika baadhi ya riwayati aliulizwa kwa nini tuketi na ndaa, sema ili mupate kuhisi wakati mafukara wakiwaambia tuna ndaa, ndaa huwa iko iye. Sababu kuna watu waweza kuishi katika hii dunia hawajui ile alamul juu, utungu wa kuwa na ndaa hawaujui wao, sababu akitakacho ufanya nini? Ukipata. Ukitaka kumuyua mtu Ayua ukihakika zinganga za kisiasa muulize ule alongia akasimama. Ule atakwambia kihakika mambo yako vipi, kuliko ule aketizio kwenye radio na TV husikiza. Walaysa ra'in kaman samia. Sasa Nabii Allahi Adam namna angeelezwa Ibilisi ni mtu gani, huko duniani kuna Hawa ni kitu gani, ilikuwa ni lazima aipitie ile experience. Lakini experience ile ilikuwa haifai kupitiwa kwenye ardhi, kwa sababu ile yuwaja ni nabii. Kukitokea tatizo lolote laweza kuharibu muondoko wa nini wa ubinadamu. Watatumtengee kama ule kijana alozaliwa asitimu kabla hayaetwa ulimwenguni, si hutengenezewa kijumba chake pale hospitali akatiwa akatayarishwa kuwetwa kwenye nini, kwenye maisha. Ndiyo janna iliyotengenezwa kwa Nabii Allahi Adam kumprepare vipi ataweza kuja wapi duniani. Hii ni nadharia ya al-Allama Sayyid Muhammad Hussein Fadlallah rahmatullahi ta'ala alayhi. Baadhi ya wanazuoni wameipinga. Turudi katika mada yetu. Kwa hivyo sisi tuamini kwamba si msukumo wa kiseksi kama wanavyoamini hawa. Wengine wasomkubali Darwin wamekuja wakasema kwamba sababu ya kupatikana ndoa duniani ni tabia alonayo mwanamume ya kupenda kutawali. Darwin asema ni sex imetusukuma kwenye nini? Kama wanyama, na akaongeza kiungo cha ghera, ndo kila mtu akashika cha wivu, yani ghera kwa maana ya wivu, si ghera ya Kiswahili. Hawa wanena ni hajatun gharizia. Kila mtu katika binadamu, katika zile ghariza nilowaeleza juzi ameumbwa nazo wanadamu, moja katika kila kitu ni kupenda kutawali. Kila mtu apenda kutawali, kupenda mali. Wengine wayuhibbuna almala hubban jamma. Sio maumbile haya ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu asopenda senti, na kuna tofauti kuzipenda na kuna tofauti kunyang'anyia. Hayo masala mbali. Pengine watu wengine hukwambia ukitaka kuwa wali min awliya illah wewe ni uwe hupendi senti. Ta awliya Allah wapenda senti. Kama vile kila mwanadamu apenda kitendo cha nini? Au kuna asopenda? Lakini kupenda ni shay'un na kukitumia ovyo. Tofauti haiko kwenye huyo apenda ama hapendi, tofauti iko kwenye kucontrol na kushindwa kucontrol. Bas, hapo ndipo nini tofauti. Mwenyezi Mungu anatuambia innahu lihubbil khairi. Nenda kwenye zitabu za tafsiri, anza na Jalalaini ushuke, wote watakwambia moja katika tafsiri ya khairi ni mal. Na Mwenyezi Mungu mara nyingi wanena akizungumza insan kwenye Qur'ani huwa aizungumza human nature. Akitumia neno nini? Insan, mara nyingi huwa azungumzia mambo ambayo hayana alaka na dini, ni mambo yana alaka na umbile la nani? La mwanadamu. Ndio utakuta kuna ya ayuhan nas, kuna na ya ayyuhalladhina amanu. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin. Uwe Muislamu, uamini Mungu, usiamini Mungu, hii ni human nature, min dhakarin wa untha. Utakuta innal insana khuliqa, tabia ya mwanadamu. Wewe mwambie tu bwana. Sasa wale umpate mtu pale ukezie naye karibu, mwambie na maana yako bahasha mmepoa. Hii darasa hata kwa lisikii tena, wataka time zimalizike tu. Alafu mshtue tu, mwambie bwana, yana nilikutana na bwana mmoja amenipa bahasha yako. Inshallah mwisho wa darasa iko mbali hapa, iko mfukoni. Bas tamuona roho yake sasa pale, na pengine miki wa urefusha refusha hapa yatamtia dhiki, itakuwa kwa moyo ustadhi nawe umalizi. Hajula mwanadamu maumbile yake, nature yake ni mtu apenda haraka na result za nini? Za haraka. Ni tabia mwanadamu. Na ndio moya Mwenyezi Mungu akanena wa innahu lihubbil khairi la shadid.
Human nature. Apenda. Na katika tabia ya mwanadamu apenda kutawali. Kila mwanadamu hapendi kutawaliwa, apenda kutawali. Ghariba ajibu Allah. Lao ilikuwa kila mtu kama vile hapendi kutawaliwa na yeye hangependa kutawali watu, kungekuwa hakuna tatizo. Kila mwanadamu hapendi kuonewa, lakini huonea watu. Kila mwanadamu hapendi kudhulumiwa, lakini hudhulumu watu. Sasa huku kupenda kutawali kwa mwanadamu kutegemea. Kuna wengine huweza wakatawali watu 10, kuna wengine wakaweza wakatawali mtaa. Wajua inategemea na imkaniyati, sio za kutawali. Kupenda na penda, lakini unao uwezo wa kutawali? Tools za kutawalia unazo? Sasa hufika wakati wengine wakashindwa, wakaona bendera yake waiangike kwa mwanamke peke yake, ndio kiumbe dhaifu. Kuna mahali pengine yeye ameshindwa hata barazani, baraza yao waketio ya watu watano ameshindwa kutawali. Alobakia nani? Mwanamke. Mimi na maneno hawa jamani ni wanavyoyafasiri mambo. Kwa hivyo ndio akaenda kazengea kitu wakuliwa ndoa, naye atengeneze serikali yake. Basi kokote kuna kwa Uhuru, kuna kwa Kibaki, kuna kwa gavana, kuna kwa seneta. Basi ngaa kule nyumbani kwangu ukiingia langoni mwenyewe kule. Kule mtawala ni nani? Mimi. Mtaa una headman sijui, una county nani ule usema assembly sijui nani, wote hao watie wote kote, lakini basi kwenye nyumba yako kuta nne huwezi ngaa kuweka bendera yako, ngaa asubuhi kukawa na wimbo wa taifa ukipandishwa na usiku ukiteremshwa. Sasa hawa wasema lilo msukuma mwanamume kwenda kutafuta mwanamke kumuoa ni ile saitaratu rajul. Na kwa nini kama mwanamke kwani hapendi kutawala? Apenda. Kwa nini mbona msifanye mwanamke ndo alomzengea mwanamume ili amtawale? Anena kimaumbile, liquwatihi ala almar'a wa lidhafiha, kwa sababu siku zote mwanamke ni kiumbe ana weakness za udhaifu, na mwanamume ndio mwenye nguvu, na kulingana na tarikhi mwanamume ndio anaimiliki, ndio mwenye uchumi, na mwanamke ndio mwenye kupewa. Kwa hivyo siku zote ilimjalia mwanamume akawa nani? Ndiye mtawala. Tumeelewana vizuri sana. Pia waengeza wanena, na kwa nini mwanamke akakubali kutawaliwa? Wasema kwa sababu na yeye ana mahitaji ya kiuchumi, ataka mwenye kumpa makao ya kuketi, ataka mwenye kumlisha, ataka mwenye kumlipia bili, ataka mpaka mwisho. Na yeye aliona usalama wake ni kukubali kuingia chini ya bendera ya utawala wa nani? Wa mwanamume. Ikawa ni kubadilishana maslahi, kila mmoja ana lengo, huyu ataka kutekeleza ghariza ya kupenda kutawali na huyu ataka kutekeleza malengo yake ya kiuchumi. Ndipo kukaja kukaundwa nini? Taasisi inayoitwa ndoa. Taban sisi twazikataa zitu hizi, pamoja na kwamba twakubali tabia hizi ziko. Kuna tofauti baina ya kuweko tabia na kuna tofauti ya kuwa tabia ile ndiyo imesababisha ufanye jambo lile. Na nitakuya kueleza kwa urefu wakati nitakapokuzungumza malengo ya kuunda familia katika Uislamu, ambao ndio nukta tutakao kuendelea nayo kesho. Je, ni masala tu peke yake ya kijinsia kama anavyosema Darwin? Je, ni masala ya mwanamume kupenda kutawali kama wanavyosema hawa? Je, ni masala ya udhaifu wa mwanamke na kutafuta mahitaji yake ya kiuchumi? Lakini mimi nimependa tu kuzizungumzia leo ili tuweze kufahamu yale wanaoyanena watu kama hawa. Familia iliundwa, iwe iliundwa ni kwa nadharia ya Kiislamu, Adam na Hawa alayhim assalam, iwe iliundwa ni kwa mtazamo wa Darwin, Iwe iliundwa ni kwa mtazamo, lakini iliundwa na ikapitia katika historia mambo mengi. Kuna mjadala leo, je, mwanadamu mahitaji ya kuihitaji familia ni mahitaji ya kila siku ama ni mahitaji ya muda fulani? Kwa kiasi ubinadamu waweza kufikia stage fulani ya maisha usihitaji tena kitu kinachoitwa nini? Familia. Au namna itakavyokuwa mpaka mwisho wa dunia bado itakuwa familia ni kitu cha hitajika. Wanahistoria wa kijamii walolisoma tukio hili la familia na katika stages zake, baadhi wamechanganyikiwa hapa kidogo, wakaja na msimamo huu, wakasema kwamba ukisoma historia utaona kullama ghabati dawla qawiyat al-usra wa kullama hadarat ad-dawla dha'ufat al-usra. Wakapata muadala moja, muadala ya kihisabu ya kimathematics, kwamba kila ukipata katika jamii serikali iko very strong na huduma zake na nini zaingia kwa nguvu, ndio utaona dauri la familia lafanya nini? Lapotea. Mwanadamu akimbia taasisi ya familia kukimbilia taasisi ya nini? Ya dola. Na kila ukenda katika maeneo ambayo dola haipo kabisa, hakuna kitu dola, ama ipo kwa udhaifu na haina taasisi zimezopenyeza katika jamii, utapata katika jamii zile wanadamu wakimbilia zaidi kwenye nini? Kwenye familia. Na hili na ukweli kiasi fulani. Kila maendeleo leo na kila huduma zikizidishwa na serikali, ndio kila sisi tunakuwa hatuitaki tena familia. Lakini mwataka muyue, familia ilikuwa ndio serikali wakati mwanadamu hana nini? Hana serikali. That's why ukisoma katika historia ukiambiwa family za kwanza katika hizo asri za kae, ukisoma katika jamii za Kiyunani, za Kigiriki, jamii za Kiroman, ukisoma katika jamii za kimakabila ya Samia yale wanaoyaita ama makabila ya Kihebro ya Abraniyin, wakwambia familia ilikuwa ni mtaa mzima au ni kijiji kizima. Na halikuwa kwenye familia hakuna baba wala nini, kulikuwa wakitumia neno amid au ule anaoitwa Sheikhul Usra, yeye ndio shekhe wa usra pale uko yeye wake zake, wakati ona watu wakioa pengine paka wake 20 na 30, wengine yeye wake zake wane na wake zao, wajukuu na wake zao, wajomba zao, shangazi zao, sijui mashemeji zao, wote wakitembea na jina moja la ile familia na maamuzi ya nani, na ukimdara mmoja utapigwa na hiyo. Yani utaikuta family ni taasisi ya kijeshi, family ni taasisi ya kiuchumi, family ni taasisi ya kisiasa, mpaka mwisho endelea, mpaka ndio taasisi ya kielimu, wakifundishana pale pale ndani mambo yao yale ya kawaida, kama ni kulima, kama ni kutunga, ni kuyangamia, ilikuwa ndio family. Lakini wasema kila ukishuka utakuta kipindi hiko kulikuwa hakuna kabisa kitu kula serikali wala dola. Lakini kila mwanadamu alipoanza kuzungua Tanga kwenda kwenye kutafuta nini kitu serikali ama dola, ndio kipindi alipokuwa huenda mafuhumu ya familia ikienda finyo. Tangu ilikuwa mbatu 500 familia moja, kisha ikabaki mbaba na vijana zake na wayokuu zake na mashemeji, kisha ikaenda ikaenda mpaka leo utakuta katika ulimwengu wa magharibi imefika wakati kwamba family ni baba na mama na vijana zao. Hata baba na mama na vijana zao, huduma zao walikuwa wao wakitaka wawape wale vijana zao, wapeane wale family, pia zimetukuliwa na nani? Na serikali. Na leo kuna baadhi ya nchi zilizoendelea, wewe ukimtoa kijana matumboni, majukumu yote ya nani? Ya serikali. Afya, matibabu, elimu, Kila kitu, mpaka wengine katika baadhi ya nchi kijana atasomeshwa mpaka amalize university na ataendelea kuangaliwa maadamu hayapata kazi, mpaka apate kazi ndio serikali itaondosha mkono wake. Ziko baadhi ya nchi. Sasa ukiangalia katika nchi kama hizi, ukimuuliza baba na mama baada ya kulala na kutenda mimba na kumtoa ule kijana, wana kazi gani nyingine? La daura lahum, hawana dauri tena. Kuangaliwa kiuchumi nini, kuyewa pia, akifika miaka miwili kuna majumba ya kupekwa kusomeshwa wale vijana. Vijana katika dauri la familia ni baba awaye vijana mpaka wakuwe, wakikuwa na wao wamuye yeye. Serikali imetoa majumba ya kuyea wazee. Sasa hivi wewe babako atafanya kazi akataweza kujitegemea, wewe hakuhusu. Na siku akifika hawezi tena kujitegemea, humtunda ukaipa nini? Ukampeka kwa serikali. So utaona kila huduma za serikali zikiingia kwa wingi, ndio kila taasisi ya familia yakosekana. Pengine za kuuliza, ustadhi, kwani wewe una tatizo? Sasa wewe wataka serikali zisiwe na huduma ndio tubaki na familia? La, mimi sina tatizo. Sina tatizo. Hata Uislamu leo ukisoma dola aloasisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dola ilozungumzwa katika Qur'ani na katika hadithi ni ile dola ambayo itafikisha huduma mpaka kwa kitanda cha usutu kilioko ndani ya nyumba. Hiyo ndio dola ya Kiislamu. Kwani zile hadithi msizishike tu kwamba itafika wakati kutakapokusimama uadilifu mbwa mwitu atatembea na kondoo. Msiende mkatafuta mbwa mwitu na kondoo hutembea vipi. Zile ni mithali. Kwa sababu gani? Angalia leo wewe documentary za wanyama, hala muangalie simba ameshiba, kisha mpitishe pundamilia mbele yake. Ushibie yani sawa sawa. Mpitishe swara mbele yake. Kijana kitoto cha swara utamwona humramba na shingo kama mwane. Kwa sababu gani? Ushibie. Maana yake atakuwa alivoshiba ule mbwa mwitu, hauni haja tena ya kumla nani? Ya kumla ule mbuzi. Lakini mlipomweka na ndaa hakupangiwa chake chakula, kwa hivyo akipatacho ndiani atafanya nini? Atakila. Ndio maana hizi hadithi, mahala tunapokosana sisi ni hapa, ama mahala ambapo mimi sipakubali ni hapa, ni kwamba tunapokuwa sisi twaiata familia sisi, napenda mnifahamu sana neno langu sisi, twaiata familia twakabidhi kwa serikali ambao twapishana nayo kiideolojia, twapishana nayo kimaadili, twapishana nayo kiki mpaka mwisho. Hapo ndipo tunapokuwa hatarini. Wa illa lao itakuwa ni dola yaendeshwa kwa maadili ya nini? Ya Kiislamu. Leo nitajua kwamba ndio ile nikiwaambia wiki iliyopita kwamba ulikwisha ule wakati wa kijana aweza kuyewa na yoyote kwa sababu watu wote wazungumza lugha moya. Ulikwisha. Sasa suala ni kwamba leo wewe wataka kuikabidhi taasisi za serikali dauri la kukulelea watoto wako ambao values ulionazo wewe, maadili unaotaka wewe kuyafikisha kwa ule kijana sio yatakayokufikishwa na zile taasisi. Hapo ndipo problem. Pale utakapokumfahamisha kijana nyumbani kwamba ukhanithi ni kitu hakifai kwetu, liwati ni kitu kwetu ni madhambi makubwa sana, lakini wamtoa pale wampeka mahali aambiwa ni katika haki za binadamu kujiamulia akitaka kuwa mwanamume au kuwa mwanamke. Hapo ndipo problem sasa. Na hii ni mifano iliyoko wazi, lakini kuna mifano mingine haiko wazi. Kuna maadili mengine hupitishwa hayako wazi.
Theory ni hizi za kina Freud ndio zimezoasisiwa secular education, nataka muyue jamani. Ni theory za kina Darwin, kina Freud, kina nani ambazo wazipitisha ndani. Leo mekafilili, kila mtu alajaribu leo kwa Kiingereza pia. Google leo tafuta kitabu cha Mekafilili. Muhimu sana tena. Tena siku hizi za siasa muhimu sana mkisome hicho kitabu, mtakuja kuzielewa vizuri sana hizi siasa. Mekafilili ni mwanasiasa, ni mtaalamu mkubwa. Huyu ndio muanzilishi wa hii nadharia inao control media ulimwenguni leo. Moja. Na kwamba ana mneno mwenyewe hunena, alghaya tubarriru alwasila. Alghaya tubarriru, muhimu lengo liwe takatifu, chombo chochote waweza kufikia. Tupo vizuri sana. Muhimu mimi nishinde niwe kiongozi, lakini nitatumia ndia gani kushinda si muhimu, bora lile lengo ni muhimu. Muhimu sana mkisome hichi kitabu, muwaone wa magharibi, kisha muziangalie hizi siasa. Pragmatism, yani maslahi tu. Hizi ndio theory zinazosomeshwa ma university, ndizo wanasomeshwa vijana katika masala ya media na nini. Hapa ndipo penye hatari. Sasa waweza kumpata mtu ni Muislamu uve kandu na kofia na huswali khamsu salawat, lakini bongo limetengenezwa kwa fikra za kina Mekafilili, bongo limetengenezwa na fikra za kina Darwin, bongo limetengenezwa na fikra za kina Freud, na aja mara nyingine kutetea fikra zake kwa kutumia aya za Qur'an. Hiyo ndio hatari sasa, na concept fulani za Qur'an. Leo mtu kitu cha kwanza cha pili kuambia taqiya. La, taqiya ina misingi ya kifikihi. Taqiya si chombo cha watu kufikia maslaha yao. La, taqiya ina misingi ya kifikihi. Taqiya, Sheikh Al-Ansari rahmatullahi ta'ala alayh asema taqiya kuna wakati yawa ni wajiba, kuna wakati yawa ni mubaha, kuna wakati huwa ni haramu kufanya taqiya. Usione tu taqiya ni halali, kuna taqiya nini? Ni haramu kufanya taqiya. Innama wudi'at at-taqiyatu lihifdhi ad-dima fa idha balaghat at-taqiyatu ad-dimaa fala taqiya. Taqiya imewekwa kulinda damu, kulinda heshima, kulinda mali. Ikiwa taqiya itasababisha kutawanya damu na kuvunda heshima na kupoteza mali, hiyo si taqiya. Sijui mmenielewa vizuri sana. So hizi mafahimu za kidini zisitiwe kwenye siasa zikatumiwa katika malengo ya nini? Ya kisiasa, na zikapotoshwa, zikaweza kuwafikishia watu ujumbe wa makosa. Taqiya si kunena urongo. Watu wengi wanena taqiya ni kunena, si kunena urongo taqiya. Min alasaf, napenda tu hata kwa ndugu zangu mashia mwe na hadhari sana na vitu kama hizi, na maufahamisha ushia makosa. Taqiya si kunena urongo. Taqiya ni ile aliyoifanya nani katika Qur'ani? Ameifanya taqiya wa kwanza mamuyua nani? Ammar bin Yasir. Ameuawa mamake mbele yake, ameuawa babake, aambiwa mtukane Mtume Muhammad, asema sawa. Wapijwa nena we shababu, mimi si shababu shekhe. Ndio Mtume aliporudi Ammar alia, amwambia Rasulullah, nimekutukana, sijui mimi nina toba. Akamwambia fa in adu faud, akirudi na wewe rudia hayo hayo. Okoa nafsi yako. Taqiya katika Qur'ani imezungumzwa, Mwenyezi Mungu hawaruhusu muwe marafiki na maadui zake, illa an tattaqu minhum tuqata, isipokuwa tu mkiwa. Ndio mimi nikamwambia leo, sote hufanya taqiya, kila apigania kiti hufanya taqiya, kila votio hufanya nini? Hufanya taqiya. Kila aliyoko kwenye chama cha siasa hufanya nini?
Kila aliyoko bunge hufanya nini? Wa ila hizi zote si za Mungu. Wa man lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun. Hebu nionesha wewe umekwenda kuvoti kwa msingi wa aya gani na hadithi gani? Katiba inenao Mungu hana ruhusa ya kuingia kwenye maisha yangu. Nani alokuambia? Kila afanya kazi kwenye idara ya serikali hufanya nini? Takia. Ule hukusanya ushuru, anao haki ya kutukua ushuru kwetu? Mwenye haki ya kutukua ushuru kwetu ni khalifa. Kisha akatukua ushuru ule akakupa wewe mishahara 50,000 na 70,000, na wewe ukalia, kisha ukaketi na msikitini utolea watu hutuba ni haramu kuvoti. Kama wale walioko London, mashekhe walioko London hunena ni haramu kuvoti, yeye hulipwa kama refugees kila mwisho wa mwezi aenda kushika foleni, senti za mzungu kafiri zikampa nafasi yeye ya kuketi msikitini kutoa fatwa kutuambia sisi kuvoti Kenya nini ni haramu. Zituko wallahi dunia hii. Hiyo kazi ya Uingereza ameingia kama refugees. Mwisho wa kila mwezi aenda kutukua dola 1000 ama 2000. Kisha akapewa na msikiti, kapata na spika, kisha akatoa fatwa akatuambia sisi tuko Kenya msimvote Uhuru Kenyatta. Behula za Tony Blair. Lakini huja hivi sasa ustadhi, tusivoti, tusisimame, tusishiriki, katiba haituhusu, county council haituhusu, kutabakia kitu huko? Kwa hivyo ikiwa wewe umeweza kuunderstand kuingia bungeni, kwa nini huwezi kuunderstand kuingia kwenye msikiti wa Mashia? Ikawa wewe si Shia? Sijui tuko vizuri sana. Ala kulli hal. Hapa Qur'ani ngai ya Mungu, pale katiba si ya Mungu kamwe. Allahu akbar. Lakini brainwashed. Brain. Mimi naweza kuwa siungi mkono maulidi. Kuna tatizo gani mmealikwa harusi nkenda nkiketi watu usoma maulidi, mimi nitanyama kinya. Sineni sallallahu alayhi. What is the problem? Hiyo taqiya. Na sijabadilisha wala sijanena mimi si Shia tena. Katika Sahihul Bukhari kulikwenda mtu akagonga mlango kwa Mtume uko kwa Nana Aisha siku hiyo. Alipoulizwa akanena ni fulani. Mtume akamuuliza Nana Aisha nani, akamwambia ni fulani. Katika watu nisiowapenda duniani ni mtu huyo mzokuwe hapa. Nana Aisha akaona huyu ni mtu ambaye hafai kupokewa nyumba hii, sio? Akishtuka mara akamwona Mtume amemfungulia mlango, ahlan wa sahlan, vipi hali? Nana Aisha akawa huobserve tu yale mambo. Alipotoka akamuuliza, ya Rasulullah, mbona yule jamaa umeteka naye? Akamwambia, watu waovu hulindwa shari lao kwa kuteka nao. Vangapi sisi huteka nao na ndani ya nyoyo zetu hatuwapendi. Twayua hutunyanyasa. Kwani yao sisi tuko kwenye Jubilee twampenda nno Uhuru? Kwani sisi yao leo tuko hiyo NASA twawapenda sana kina Raila? Kuna mtu awapenda kama kumpenda Mtume? Ikiwa una mahaba hayo basi matatizo hayo, nataka tukutibu wewe. Tuko pale kila mmoja ataka kusafirisha, sio? Na akia jukwaani, huyu ndio kiongozi mwadilifu, na wewe wajua ndo alojepa golden bag. Huyu ndio kiongozi ambao ataleta ataondoa ukabila Kenya, na wewe wajua 27 ndio aliongoza makundi ya kufanya nini? Ya kuua. Na ukanena maneno yote pale jukwaa, ile ntakia kutoka mwanzo mpaka wapi? Mpaka mwisho. Kipractical takia si ya mashia, watu wote hufanya nini? Fanya takia. Lakini takia si masala ya kunena urongo, si masala tukizungumza mimi na wewe, bwana nimekuya na haja, nitakuwa kamwambia mimi katika fizi yako takupa shilingi 70,000, ukitoka uniruke kisha nilikuwa nikifanya takia. Hakuna takia hiyo. Hono ni urongo, hono ni ahadi za urongo hizo wewe watoa sasa. Na alikuwa hakuna sababu yoyote, hukutishwa, hakuna maslaha ya umma ambayo atakufanya wewe unyamae. Pengine waweza kuona mimi nikinena nitaudhuru umma wangu. Nitakoma hapa, nimewaongezea dakika hiyo, mtanisamehe. Kuna suala fupi tu. Huyu ameniuliza, shekhe, huyu Zakzaki ni nani? Na kuomba unieleze kwa ufupi ni nani Sheikh Zakzaki, na je bado uko hai? Ibrahim ibn Yaqub Az-Zakzaki Jina lake kamili Ibrahim ibn Yaqub Az-Zakzaki. Na hii ni Zakzaki ni nisba ya kijiji alichotoka, kama kuna na Al-Makki, Al-Madani na wale wengine wanena Al-Lami, watu kutoka Lamu, sio? Huyu ni mwanachuoni wa Kiislamu wa dhehebu la Shia ambaye amesoma pande mbili. Ana shahada kubwa katika masomo ya kidini na ana shahada kadhaa katika economic na masala ya political science. Alizaliwa 1953 na ndio alikuwa akiongoza harakati za madhehebu ya Kishia katika nchi ya Nigeria. Miaka iliyopita aliuliwa vijana zake watatu kwa mabomu, na baadaye alishambuliwa yeye na serikali na kupigwa risasi na mamia ya watu wakauawa, kwa sababu katika mwaka ule ambao kwamba atamalizwa, siku ilipokuja 40 ama Ashura ya Imam Hussein, yasemekana aliteremsha mabarabarani millions. Baada ya Karbala ilikuwa ya pili ulimwenguni ni ya Nigeria. Ilitishia ulimwengu na wakaweza kumfikiria kwamba huyu aweza mwisho kuja kuitukua serikali na hatutaki tena Khomeini wa pili tena Afrika. Na ni mtu msomi wa kisawa sawa, nimewambia, na ana shahada kadhaa za kidini. Uko hai, yasemekana uko hai, lakini mpaka sasa hajulikani, na yasemekana ito moya amelikosa kwa sababu ya baadhi ya risasi na hakupata matibabu. Ni mtu nusu kwa ufupi, na mpaka leo utukuziwe na jeshi, hakuna koti na ufanywa na chochote. Huyu ndio Ibrahim Az-Zakzaki.